Mwinyi unveils Made in Tanzania brand to boost local products. Hii hapa niliona wakati ambao anaizindua. Beautiful moment, very proud moment. Tanzania has officially launched the Made in Tanzania brand, a strategic initiative designed to promote the country's products internationally and establish Tanzania as a producer of high quality, innovative, and proudly African goods. The brand was unveiled yesterday by the President of Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, during the 49th Dar es Salaam International Trade Fair, DITF, popularly known as Sabasaba, which runs from 28th June to 13th July 2025. Speaking at the event, Dr. Mwinyi said the brand would serve as a catalyst to foster commercial patriotism and encourage Tanzanians to support locally made products. Hapa naingia na Bwana Isaac. Naona hili hapa linakuhusu, sio?
Ndio. Na nilikuwepo jana.
Ulikuwepo eh? Nakumbuka kuna kipindi niliwahi kumfanyia interview dada mmoja kutoka Iringa. Yeye amekusanya wanawake ambao wamefiwa na waume zao na wanawake ambao hawana uwezo sana. Amewakusanya wanafuma vikapu. Alafu wakishafuma vile vikapu yani anaviongeza thamani kwa wanapaka rangi vile vikapu vinakuwa very different, anaongezea ngozi halisi, anaongezea kibakol pale, inakuwa ni yani kikapu ambacho kinauzika hata kwa kimataifa. So siku hiyo alipokuja kwenye interview akawa amenibebea mimi kimoja kama zawadi, lakini mwenzangu ambaye nilikuwepo naye akamuuliza, hivi vikapu unauzaga wapi zaidi? Akasema nje, kupitia ile soko la Agoa, Agoa Market la Marekani. Akamwambia sasa kuna utambulisho gani wa kuonyesha kuwa hivi vikapu vinatoka Tanzania? Yule dada akajingatangata, lakini baadaye akaja akaniletea kikapu kingine kuonyesha kuwa ile kazi kile alichosemwa alienda kukifanyia kazi. Sasa kwa sababu alikuwa hana logo ya Made in Tanzania, yeye akatengeneza story ya yule aliyefuma kile kikapu na picha yake anaweka, ambayo haimcost sana by the way. Alafu anakihang pale pembeni. So mtu anakuwa anahamasika kununua kile kikapu kwa bei yoyote ile, kwa sababu ameona kumbe nikinunua hichi kikapu naenda kumsaidia mama fulani ambaye yuko Iringa huko ana miaka 65 ambaye hana uwezo mwingine, anategemea hii hela hapa. So ilikuwa inaongeza
Inaongeza ya.